Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Kwamba ndo kwao ni ruksa kutangaza kwamba msimu huu pia yeye ni bingwa.
Kuna dalili kubwa za kuwa hivyo. Kwenye kumbukumbu zangu hakuna msimu ambao timu imeshinda dabi ya home and away alafu ikakosa ubingwa, na mara ya mwisho ilikuwa 2015 16 Young Africans alishinda dabi nje ndani. Mara hii tena amekuja kushinda, kipindi kile alishinda 2-0 2-0, mara hii 5-1, mara hii 2-1. Kwa hiyo bado imekuwa ni nafasi yao, pengine unaweza kusema hivyo, kuendelea kujitengenezea kile ambacho wao wamekuwa wakiamini kwamba wanaweza kukifanya. Na mara zote kwenye football it's a game of numbers. If your numbers are below the standards, umeadhibiwa, ndio tafsiri yake. Kwa hiyo Young Africans wameendeleza pale walipoishia kwenye mbio za ubingwa. Unajua kinachofanya watu tuitoe Simba kwenye mbio za ubingwa sio kwa sababu ya performance ya Young Africans, ni kwa sababu ya performance ya Simba yenyewe. Yaani Simba leo alivyocheza hii kipindi cha pili hakugarantii kwamba atacheza hivyo tena lini na saa ngapi utamwona tena kwenye performance ya namna hii. Kwa hiyo performance yenyewe ya Simba ndio ambayo inamuondoa kwenye ile kinyang'anyiro ambacho amekuwa kivyo.
Joyce Lomalisa dakika za mwanzoni kabisa anapata injury, anatolewa, anaingia Kibabage ambaye anafanya mchezo na kwa kazi yake yeye. Unahisi Joyce Lomalisa kama angebaki pale katika dakika 90 zile, kuna maafa mengi ambayo angekuta Simba Sports Club zaidi ya yale ambayo amepata sasa hivi?
Of course, kwa sababu Lomalisa ni clinical kuliko Kibabage. Lomalisa na experience kuliko Kibabage. Na hata kwa dakika chache alizocheza alituonesha utofauti kuliko yeye na Kibabage, kwa sababu alipata mipira miwili tu, lakini hiyo hiyo alishaonesha kwamba kuna kitu anaweza kakifanya kwa kutumia ile mipira. Binafsi naamini mchezaji wa kikosi cha kwanza ni wa kikosi cha kwanza, hiyo moja. Lakini inapofika swala la kuja kuzungumzia Lomalisa ni top kwa maana ya experience wise, lakini pia hata ukizungumzia ubora wa kufanya matendo kwa usahihi bila pupa na bila papara kwenye maeneo ambayo anahitaji afanye hivyo. Too calm, amerelax sana anapocheza mpira wake na ni miongoni mwa wachezaji ambao wanakufurahisha kwenye namna ambayo wanacheza wao.
Upete, tumemwona Saido mechi ya tatu amalizi dakika 70. Ni sahihi kusema wakati umepita?
Miaka 38 kwa sasa haiwezi kuwa sawa na mchezaji wa miaka 25. Ni lazima kuna vitu vitakuwa vinapungua. So kuna wakati ambao unaweza ukawa unamuona mchezaji anafanya vile, sio kwa sababu anajitakia, ni kwa sababu kuna vitu anajaribu kukimbizana navyo, na always football is a game of age. Kuna umri ukifika unashindwa nini cha kufanya, unabaki unatazama tu ama unabaki kuwasaidia vijana wengine. Kwa hiyo kwangu ni mabadiliko ya kawaida, lakini pia ukumbuke hata kuna vijana wanakaa benchi mbele ya huyo huyo Saido. Kuna vijana wadogo ambao wana uwezo wa kukimbizana lakini wanakaa benchi. So kwa nafasi yake nafikiri inatosha.
Hii inaweza ikawa ni alama nyekundu kwa viongozi kufanya mabadiliko makubwa kwenye timu.
Absolute. Simba wanahitaji mabadiliko makubwa kwa sababu yani ukiachana na kucheza leo vizuri kipindi cha pili, lakini performance ya Simba msimu huu kama hutaki kuwalamba sukari ni mbovu. Generally ni mbovu, haijawa ya kuvutia, haijawa ile ambayo tulikuwa tunaiona mara zote. Na hii Simba haihitaji hata ukompare na timu nyingine. Mchukue tu Simba wa msimu juzi, mchukue Simba wa msimu huu, ni tofauti. Kwa hiyo nafikiri kuna marekebisho makubwa yanayohitajika kufanyika na wao peke yao ndio wanaoweza kufanya hayo marekebisho.